Asante sana, asante sana. Haya, poa. Eh. Haya, okay. Oyo. Oi, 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 oi. Vipi? Wa mwanangu vipi sasa? Mbona haya mapazia pazia yako mwanangu nakera.
Ah, Niaje?
Ah, oya oya.
Shwari mwanangu.
Wewe umetisha sasa hapo.
Ah,
Sasa unalala na miwani.
Leo weekend. Ah, mwanangu, hamna, nilikuwa nataka nitoke mwanangu. Unajua weekend leo.
Wewe weekend na miwani.
Ah. Acha tu vipi lakini?
Safi sio.
Fresh. Mm.
Good.
Mambo yanaendaje?
Mambo yako good ndugu yangu. Sasa mchongo uliko niambia maana juzi nilikuja simu ikananili, simu ikazima njiani, alafu nilipofika hapa nikakukosa na nikakuta huko. Kwa sijui ikoje labda.
Ah, mwanangu ametoka sana tuna michongo. Kwa nifuatilia michongo yangu huko town, naona. Ya ndio nimerudi sasa.
Eh. Oh mwanangu, ile flash ni ya kwako au ni ile ya kwako?
Ngoja kwanza, acha mambo ya flash. Ngoja. Nasikia.
Mhm.
Ule mchongo uko sawa.
Sawa.
Mhm. Tumesharudi mjini hapa.
Ah.
Eh, kwa hiyo tutaweka sawa.
Ah.
Mhm. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa. Eh.
Sawa, maana na mimi hapo nyuma kuna kipindi fulani hivi niliwahi kukutana na bosi mmoja.
Mm.
Sasa huyo bosi tulikosana kwa masuala ya simu. Yaani simu yangu ilizima alafu ikapotea.
Ah. Alikuwa anasema anakupigia simu upatikane.
Yupi?
Huyo huyo bosi huyo.
Unamjua kwani?
Eh, namjua. Sasa mimi mjini hapa. Yaani mimi nafahamiana na matajiri wengi mno mjini. Hamna, mimi ngoja nikwambie sasa. Mimi hamna mchongo ambao simjui mjini hapa.
Hapo sikiongea hivi umeongea uongo.
Ish.
Hapo utajua kila mchongo.
Eh, yaani mimi mchongo imekaa hapa. Unaona hichi kitu hichi?
Mm.
Ah.
Kwa hiyo tuwashumu hizo nywele zilizopita mchongo.
Ah! Ish. Yaani mimi mchongo mjini hapa mimi na mchongo yote iko.
Kwa hiyo sasa inakuweje?
Sasa ule mchongo wako sawa?
Mm.
Tumaliza kazi.
Sawa.
Mm.
Ah, poa. Kwa hiyo
Yaani hapa fresh kabisa, yaani tumemaliza kazi. Simesharudi? Mimi nitapisha in town.
Sawa mwanangu, mimi ndio nilichokuwa nimekuja kuangalia mwanangu, niambie.
Mm.
Eh.
Yaani usio na wasiwasi. Mm. Usio na wasiwasi kabisa.
Ndugu yangu nipambanie.
Siku hii.
Mwenzako naaibika mtaani mwanangu.
Hamna, nipe siku hii. Siku moja. Mambo yote fresh. Naona kuwa tajiri mpya mjini, si unaelewa?
Ya Mungu.
Ah, unasikia?
Sema nini mwanangu, itakuwa raha sana. Alafu pia mimi huwa nikija kufanikiwa, siwezi na mimi nikasahau aliyenivuta. Lazima na mimi nitaendelea kuwa na kukumbuka kila siku.
Ah, sawa sawa, ni sahihi unachokiongea.
Eh, ndugu yangu, unajua kuna watu wengine wanaenda wanajisahau, lakini sio mimi.
Kweli kabisa. Na unachokiongea hicho, huwa unaongea kutoka moyoni. Kwa sababu gani? Naona mimi hapa sawa, nisaidia vijana wengi mjini. Kuhusu magari haya.
Mm.
Ish. Saidia vijana wengi mno, lakini sasa msaidia anapotea.
Mm. Ah, mimi sitafanya hivyo. Niamini, mimi sitafanya hivyo.
Hamna shida. Ah, wewe kwanza nishakukubali kabisa. Yaani usio na wasiwasi.
Sawa.
Imeisha hiyo.
Mhm. Michongo mingine mwanangu.
Mchongo ndo kama hiyo ndogo ndogo tunaenda hivyo hivyo.
Ngoma Na shemeji.
Mm. Hamna shemeji. Hamna shemeji.
Najua mambo yako wewe mwanangu, wewe najua mambo yako. Ah.
Sasa tumetulia sasa hivi.
Eh.
Hayo kwa zamani mnayo, hayo.
Sasa wewe mwanangu umelala na miwani.
Ah, unajua ngoja nikwambie pale nilikuwa nataka nitoke kufuata michongo. Tunaona Mission Town. Yaani pale unagonga hodi ndo nilikuwa naamka sasa.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo yani nimekuta tayari na umeshajiandaa.
Si kwamba eti nilikuwa nimelala na miwani.
Unataka kuondoka.
Utakaje na miwani najionea hivi mwenyewe. Yaani wewe unajua kwa nakumbuka kipindi kile tuko shuleni. Mjaachaga mambo yako bwana. Kuwa serious.
Haya poa mwanangu. Kwa hiyo ngoja nirudi huku.
Naam.
Kuna kajobu hivi fulani nilikuwa nafanya fanya nione kama nitapata hata 200 mwanangu.
Ndio.
Sio unajua maisha yenyewe mwanangu mafupi.
Ya.
Naweza nikaaibika huko.
Huyu jamaa huyu atakuwa ameenda wapi? Sasa mbona apokei? Pigie nani? Sawa. Ngoja nimpigie fundi wangu, yeye alikuwa anatengeneza hii gari tusikie anasemaje. Eh, halo. Halo? Eh. Fundi wangu habari? Aise, unajua toka siku ile nimekuja hapo kurekebisha mara moja ile gari, nikatoka, kuna mtu nilimpa. Yule dogo toka siku ile mpaka leo hajapatikana ndugu yangu. Ile plate number si umeikalili? Hebu nisaidie, nisaidie ndugu yangu, nisaidie. Nisaidie. Nisaidie aise. Nisaidie, haya haya haya. Nisaidie kuitafuta. Sasa toka sasa wiki inaenda kukata sasa. Hajarudisha gari. Anataka mimi nijibu nini kwa bosi wangu? Ah! Ah! Se. Se. Nitajibu nini mimi? Mungu nisaidie apatikane, nisaidie. Nisaidie apatikane. Sina namna. Sina namna. Sina namna. Ngoja.
Odi.
Oh, ewa.
Ah.
Karibu.
Za kazi.
Nzuri, karibu.
Asante, pale majukumu.
Asante aisee. Ah, karibu sana.
Ah, uko poa?
Poa za safari?
Nzuri, sijui wewe za mida.
Nzuri, tu wanasemaje huko?
Ah, jambo. Mtoka nani kidogo. Kumsalimia mama kwa sababu siku nyingi sijaenda.
Yaani kweli wanasemaje huko?
Ah, jambo.
Wako vizuri?
Sema umewasusa.
Hapana, nitaenda tu nikamsi. Unajua majukumu ya hapa na pale.
Mbona kama upo poa?
Siko poa kiukweli.
Shida nini?
Yaani hapa nina mawazo. Sinafahamu yule kijana nilimkabidhi gari yule.
Ndio nakumbuka.
Sasa nimeshatuma, yaani nimeshapiga simu, nimeshatuma message, lakini mpaka sasa hivi yani sijui nafanyaje.
Je, ukimpigia anasemaje?
Mimi nilimpigia wiki moja imepita, akaniambia anakuja, analeta ufunguo. Nikamwambia mimi nakusubiri. Tangu siku hiyo nikipiga simu haipokelewi. Nikituma message hajibu. Sasa nimeshafikiria bosi mkuu kama unavyomjua.
Kivuruge kani?
Yaani kashapiga simu mpaka basi. Sasa mimi nashindwa mpaka nifanyeje? Yaani hapa ni yaani sielewi. Sasa hapa nimeshafikiria nafanyaje. Kama unavyomjua huyo bosi ameshanipigia simu kuniuliza mrejesho. Mpaka sasa hivi ameshatoa wito wa kwenda nyumbani kwake. Na mimi nikasemaje, ngoja mke wangu aje tujiandae walau kesho tufanyeje, twende tumsikilize. Kipindi kile ananikabidhi hizo hayo majukumu, si ulikuwepo?
Mm.
Si ulisikia kabisa? Na namna nilivyosisitiza nataka msimamie vizuri biashara zangu. Sasa huyu kijana ndiye anayenichanganya mpaka sasa hivi yani. Sasa mke wangu, hebu nishauri nifanyeje? Nishauri.
Hapo mimi naona kabla hujaenda kwa bosi kwanza, yule kijana tungeongea naye maana yule korofi sana. Na mkataba tujisaini sisi kama unajua vizuri.
Yaani kweli
Na yule pasua kichwa unaweza kumpelekea bosi moja mbili tatu aweza kuelewa, atakutimua mbali mbali mlangoni haraka.
uko sahihi.
Haya, hapo tunafanyaje?
Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Kamanda Mshauri.
Acha kuwaza, mpige.
Kuna mtu mmoja anaitwa Kamanda Mshauri. Inabidi kabla tujaenda kwa bosi tumtafute kwanza ili atushauri, maana yule jamaa yuko vizuri.
Good idea.
Mimi na imani tukimpata yule atatushauri, ushauri wake tutaufanyia kazi na imani kwamba mambo yataenda vizuri, si ndio?
Okay, mpigie. Mhm.
Nijaribu kuangalia namba yake hapa, tuone kama tutaiona. Kamanda, niko kamanda, namba yake siioni.
Wewe ingia kwa, hebu angalia vizuri.
I see. Namba yake siioni. Nahisi nitamtafuta rafiki yangu fulani atanipa hiyo namba. Yule huwa ni mzuri sana, hata nikimwambia amfuatilie huyo dereva atampata kirahisi sana.
Mm.
Huwa na mtandao mrefu sana, japo mimi I see.
Okay. Haina shida, lakini sasa huyu kivuruga aliyokuchanganya upata mwingine wa kumweka. Gari ikipatikana umweka na?
Bado yani ya kuna kijana nilikuwa nimempata,
Mhm. Ikawaje?
nikaa nimemuita hapa kwangu, akaja tukaongea, sema na yeye baadaye akanichanganya sasa, na nikawa nampigia simu naye simpati. Baadaye sana ndo nikaja kumpata, lakini kijana yupo, huyo kijana kumkabidhi gari yeye yupo.
Unamwamini?
Nilitafutwa na rafiki yangu.
Umeexpose, umefanya proposal yupi kati ya huyu na huyu, nani yupo hard worker? Anafanya kazi ya vizuri ni nani?
Unajua mtu kumjua mpaka mfanye naye kazi. Kwa hiyo mimi
Yeye unavyomuona unamuonaje yani? Sio unakurupuka wachagua mtu from nowhere afu anakupiga changa na macho kama huyo wa kwanza.
kwa namna ninavyomuona, namuona ni kijana mtulivu tu. Tulivu tu.
Shida yako hiyo hiyo, unaamini amini watu ovyo. Wa kwanza hivyo hivyo, wa pili hivyo hivyo. Shauri yako, takula losi mpaka bosi akutimue.
Sasa mke wangu hapo nitafanyaje?
Sijui, mtafute huyo kama anavyosema, mtafute rafiki yako akutumie hiyo namba then umpigie. Usikie anashauri nini then twende kwa boss direct.
Hamna shida. Nitafanya hivyo.
Sio fanya hivyo ishie hapa.
Hapana.
Poa.
Okay, poa.
Ukiwa na pesa raha sana. Yaani nani sasa mwenye maisha mazuri kama mimi? Ni nani? Eh? Ngoja nimtafute kijana wangu huyu aliyoko Kongo nisikie. Nimpigie kijana wangu huyu aliyoko Kongo kwanza hapa. Yes. Hello. Mambo vipi?
Kwani ule mzigo ulioniambia jana kunitumia mbona sijaona babu? Ile milioni 30 uliniambia, si kuna mzigo ulipakia unaenda Uganda au? Sawa. Umesharudi au bado? Okay, sasa fanya hivi. Hiyo milioni 30 niwekee chapu kwenye account. Yaani hiyo ni chapu. Ninaposema chapu inamaanisha kwamba kama uko kwenye safari, tafuta sehemu egesha, nitumie pesa. Nina shida na pesa. Naishije mjini bila pesa babu? Fanya hivyo. Fanya haraka haraka hapa. Yeah. Haya.
Ukute jamaa anapiga zake hela alafu mwisho wa siku wewe ndo anakufanyia hizi. Kwa hiyo unatakiwa kufuatilia sana kwa makini.
Umenipa,
Kama haumwamini tena unaweza tu ukamnyang'anya ukatafuta hata mtu mwingine.
si ndio?
Eh,
Asante sana, umenipa wazo zuri. Yaani tena wewe ndio umenifumbua I see.
fanya hivyo. Jaribu kufuatilia alafu ukiona ana hizi anachenga chenga ambazo hazina sababu unamtoa unatafuta mtu mwingine.
Okay.
Eh, sawa sawa.
Asante. Umenipa wazo zuri. Ngoja nitalifanyia kazi.
Sawa, fanya hivyo.
Sawa.
Eh.
Asante sana.
Kwa hiyo poa.
Au si? Kwa hiyo unajikataa?
Mnyama. Mimi mwanangu mimi najikataa mwanangu.
Hamna noma.
Haya poa mwanangu.
Wasiliana.
Haya.
Poa poa.
Pamoja sana.
Usijali.
Ah, okay.
Poa poa. Haya haya.
Yes. Sawa, subiri mara moja dakika kama 5 hivi na kurudia. Yes. Sukuma mlango kwa wazi, ingia ndani.
Oh, wow.
Oh, wow. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Nimekumiss.
Hata mimi nimekumiss.
Tupo bana. Karibu sana.
Asante sasa.
Kwa kweli usipokuwepo amani inapungua.
Asante, uko poa? Mm? Kweli.
Na sijui yani kitu gani kimekuja haraka haraka akilini mwako kaona uje.
Mimi nilikuwa nimekumiss kweli. Da.
Haya, tukae mara moja. Sasa
Mm.
hapa kuna kijana alikuwa ameshanipa kizunguzungu kweli.
Kijana gani tena?
Sile gari langu nilokuambia liko Somalia.
Bado? Kwani anasemaje?
Sema nilishampata. Nimemwambia kuna kiasi fulani kitaingia kwenye akaunti kama milioni 10 hivi.
Mm.
Kwa hiyo ikiingia itakuwa surprise baby.
Kweli.
Yeah. Itakuwa surprise kwako.
Asante. Asante.
Yeah.
Nimefurahi.
Kwa hiyo usihofu.
Lakini baby, akishakutumia nami basi ninunulie simu.
Yes. Yeah. Shida yako simu.
Mm.
Hivyo vitu vidogo kwangu.
Kweli.
Na hukusema.
Sasa ndo simu nayotumia.
Oh.
Ndogo kweli. Yaani mpaka nachukua na marafiki zangu.
Usihofu.
Kweli.
Usihofu. Kwa vile uko na mimi.
Nakupenda.
Wow.
Sasa hapa nitafute phone yangu kwanza. Je, mwamba mmoja hapa. Simu iko wapi? Mwamba amepita nayo ni mwamba hawa. Vijana mjini hawa. Oh, pigie mwamba mmoja hapa. Nataka kunizingua.
Mimi mwenyewe.
Unapigiwa?
Baby, hii simu watu ambao sijawasave waga siwapokei. Sasa huyu naona kama vile sijamsave.
Si ungepokea tu ukasikia anaongea nini?
Nimpokee tu.
Mm.
Ndio nipokee, pokee tumsikilize. Unaweza kukuta ni kijana wangu kwa amekwama afu nikashindwa ku achana naye.
Ameshakata.
Unapokea simu?
Achana naye. Muda mwingine unajua, muda mwingine ukiwa na uwezo, ukiwa na pesa, wanaojikomba komba ni wengi.
Lakini bado utampigia umsikilize anaongea nini. Ila mimi nafurahi kuwa na wewe.
Sasa
Nakupenda sana.
ngoja tumsikilize.
Mpokelee.
Hello. Yeah, hello.
Mambo vipi?
Safi, habari?
Ah, nzuri ese.
Ndio, unasemaje?
Ah, kumbe wewe ndio unatembea na demu wangu, sio?
Natembea na demu wako?
Ah, unajua nilikuwa nikikutafuta siku nyingi sana. Na kupigia simu upokee, hatimaye umepokea. Hata leo penyewe umepokea kwa mbinde.
Sasa sawa sawa sawa.
Hivi unanitafuta nini?
Sasa sikia. Kwanza nilikuwa najaribu kutafuta mchawi ni nani kwenye maisha yangu. Alafu hujui unaongea na nani?
Kwa hiyo mimi nilikuwa mchawi, sio?
Mi na pesa. Yaani unapoongea kitu kama hicho mi na pesa. Yaani au unahitaji shilingi ngapi nikupe ili uachane na mtu huyo?
Sikia brother, nikwambie hata dharau, sawa? Uweze kupendana na demu wangu afu kaniambia unipe shilingi ngapi, sawa? Naomba tuheshimiane. Naona.
Sio dharau. Sawa? Sio dharau. Mimi pesa ninayo, lakini pia na usiombe nijaribu kukufuatilia, maana nikikufuatilia naweza nikakuhamisha mahali ulipo.
Acha vitisho vya ajabu ajabu brother. Hatuendi hivyo.
Yaani
Usitumie pesa zako kunyanyasa watu mzee. Vipi?
sikia, au nije nikuajili, maana naona kama vile una shida ndogo ndogo. Alafu ngoja nikwambie, wewe una uwezo wa kumiliki mtoto mzuri kama huyo.
Sina shida yoyote wala sikuogopi brother, sina shida yoyote mimi. Nishakuja kwako kuomba ugali.
Una uwezo wa kumiliki.
Japokuwa mimi mwenyewe mtoto wa kimaskini, lakini mimi napambana kivyangu brother. Tuheshimiane kwenye mahusiano brother.
Unazungumzia umaskini, mimi umaskini kwangu ni fuku za mbali.
Kumbe vipi?
Unajua fuku za mbali, lakini kama unahitaji vocha, hela ya kula jioni niambie. Ila mimi ninachotaka ni kwamba usinisumbue. Lakini ukinizidi kunifuatilia naweza nikafanya jambo ambalo
Brother, brother, sikia basi nikwambie, sawa?
Alafu kitu kingine ngoja nikwambie.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Yes, yeah.
Usinitishe na pesa zako, sawa? Mimi mwenyewe mtoto wa kimaskini napambana kivyangu. Hata yule demu wangu anaelewa. Nilikuwa nikimpambania, naona? Mimi nafanya kazi stendi. Beba mizigo yangu jioni nakuja na kaera kangu fresh.
Sasa sikia.
Naona? Lakini sasa wewe umetumia pesa zako kunyanyasa sisi maskini, sio? Poa, hamna noma.
Taarifa nzuri.
Unanitisha.
Taarifa nzuri. Mrembo niko naye. Na ya mrembo niko naye.
Hamna noma.
Kwa hiyo nitakutumia kama utakuwa na simu kubwa, najua hauna hata simu kubwa. Naweza nikakutumia picha WhatsApp. Yeah.
Michongo inasoma wote nunua simu kubwa brother, usinitishe na simu kubwa, simu kubwa kitu gani? Kitu gani mzee?
Usijali, usijali. Usijali, mimi naitwa mzee mwenye pesa. Ya, mdogo lakini ana pesa zake, kwa hiyo usiwe na shida. Nitajaribu ila kwa uwezo wako wa kimaskini huwezi kumiliki mtoto mzuri kama huyo. Kwa hiyo tufanye hivi, wewe pambana na hali yako. Hauwezi kumpata.
Au sio?
Ya, huwezi kumpata, lakini pia ukinifuatilia naweza nikafanya jambo baya juu yako. Baby, kwani unakoswa nini?
I say, brother, ni hivi unasikia?
Hapana. Mimi
Ngoja.
I say, unajua na kumind sana brother, maneno yako unaongea yani yananishoma moyoni.
sikuogopi.
Usitumie pesa zako kunyanyasa watu brother. Shida nini?
Anakusikia, anakusikia. Hana shida. Hata yeye hana shida. Acha kuomba nini labda, hebu niambie nikurudishie.
Poa, hamna noma. Kana pesa zako hizo, lakini haya ni maisha tu brother.
Haya.
Tusinyanyasane kwenye mahusiano.
Usimkatie tu.
Mkatiete.
Mimi napiga kelele.
Hawa acha asumbuke. Ana nini?
Achana naye bana huyo.
Maisha sasa hivi ni pesa. Yeye hana pesa.
Achana naye.
Hamna noma tu, hamna mnono na hamna noma, naona ushamrubuni.
Yeah.
Poa tu, hamna shida brother, hamna shida.
Sawa.
Lakini sisi ni binadamu, sisi
Kata basi, achana naye.
Yeah.
sio milima.
Amekata tena. Hey. Mwache tu. Mna shida. Sasa. Niingie kitaa kwanza mara moja hapa. Yeah. Kitaa kwanza.
Nimekwambia nisipokee simu, lakini unakoswa nini?
Hiyo hata usiwaze, amni hapana, sio hivyo.
Mbona unaanza kunipa stress ambazo sina?
Hapana, nisamee basi.
Natafuta pesa, nimeshakwambia chochote unachotaka nitakupa. Vipi sasa? Mbona huyu anaanza kunanili?
Si ndio maana nimeamua tu ukate baby, basi nisamee, nisamee, sawa?
Yeah. Unazingua, nishakwambia kama ni pesa sipo.
Basi nisamee.
Mazingira mazuri yapo.
Unakoswa nini?
Si mimi nakupenda wewe. Mimi nakupenda sana wewe. Si unajua lakini.
Acha hizo tabia sasa, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Yeah, acha hizo tabia.
Basi nikuandalie maji ya kunywa.
Yeah, kaniandalie.
Haya.
Sasa hapa huyu jamaa huyo nitamfuatilia.
Baby, njoo.
Yes. Okay. Wow. Lakini baby, ngoja nikwambie kitu. Hao watu wasikusumbue akili.
Sawa.
Sawa. Wasikusumbue kabisa.
Haya.
Mimi nishakwambia chochote naweza nikafanya juu yako. Sawa.
Sawa.
Haya mambo mengine. Sasa mtu kama yule japo sijamuona, lakini kwa sauti yake tu naona kama vile natia nuksi kwenye maisha yangu.
Haya.
Haya.
Usijali. Kaa unywe maji kwanza kidogo.
Vipi lakini?
Poa.
Kwa ile shopping yetu tunaenda lini?
Nimejaribu kuangalia muda tufanye kesho kutwa.
Kesho kutwa eti?
Ndio nitakuwa na muda.
Sawa.
Sawa, siwezi nikakosa muda. Unajua nakupenda lakini.
Okay.
Haya, kunywa maji utulize pressure. Vipi?
Napenda sana.
Ndio maana nakupenda. Mimi mwenyewe napenda sehemu ya hela kama hivi.
Okay.
Kweli.
Sawa. Sasa ngoja nifuatilie hawa jamaa ama dereva wangu naopa magari. Maana mara nyingi wakitoka nje kule wao wanajisahau.
Vipi lakini? Hivi kweli atakuwa salama?
Ya usalama upo.
Kweli.
Sema waga wanajisahau. Nawaambiaga hela weka kwenye account. Mimi nataka kuwa na pesa muda wote.
Sawa,
Watoto wazuri kama nyie tawapataje?
lakini inabidi ufuatie usalama wake.
Usalama.
Ndio hivyo mpenzi.
Usiwaze. Na hizi kuhusu usalama, kuna usalama. Maana usingekuwepo usalama ungekuwa umeshani ni text. Kwa hiyo usijali.
Sawa.
Sawa. Ngoja.
Mimi nakupenda, sitaki kupata matatizo.
Asante. Unasikia? Ngoja niwe hapo then nitakuja nikupange vizuri, sawa?
Aya, sawa.
Haya.
Aya. Baby. Baby. Jamani baby.
Yes.
Njoo kwanza kidogo.
Oh, sawa sawa sawa, ngoja nije.
Wai basi.
Usiwaze. Niambie.
Poa. Keti hapa.
Niketi.
Mm.
Okay. Niambie mrembo.
Poa.
Una jipi?
Yaani umejilaza tu umejisahau kweli jamani. Hii nakuita unisikii.
Baby, mawazo.
Mawazo gani sasa? Unawaza nini?
Hapa nawaza kuna gari ilikuwa Uganda, sawa? Sasa huyu jamaa nimemwambia nitumie pesa kama nilivyokuambia. Sijaiona bado ila nahisi ndo nasubiri hapa muda wote naweza kaingia. Kwa ndo maana ukaona pale ni
Lakini baby, Kupaswa uwaze hivyo.
yes. Okay.
Sijui nakupenda.
Yeah.
Hofu nakuona kwenye hiyo hali mimi najisikia vibaya. Unajua lakini
Najua.
Kweli?
Usijali.
Hasa unakuwa hivyo mimi nikiwepo.
Okay.
Sipendi, ujue.
Basi usiwaze.
Kweli.
Niambie.
Poa.
Asante bana. Naona pamekaa vizuri.
Kweli.
Yeah. Na Okay.
basi sawa.
Unataka
Nataka niondoke.
Ah, unaondoka?
Mm. Nimemaliza kusafisha. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajua chakula nimeshapika, nimeshaandaa.
Asante sana. Mbona hujala?
Hapana, mimi nimeshiba.
Kwa unataka nile mwenyewe, si ndio?
Hapana. Yaani mimi nimeshakula, wewe utakula baadaye, sawa?
Okay.
Kwa hiyo nimeshakupikia chakula, hata usijali.
Asante sana. Basi nikwage kidogo.
Mimi naondoka. Kwa utakienda.
Yes.
Kesho kutwa tunakuwa tunaondoka kesho. Haya.
Basi fanya hivyo. Sawa.
Sawa.
Yeah.
Haya.
Wape haya nyumbani eti?
Haya.
Haya. Okay. Bye. Mwah. Hapo ukiwa na pesa hakuna kinachoshindikana.
Oya, vipi? Ndio maana unioni hapo?
Niachie.